Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija iliyotakasika, ay min alithmi, hija iliyotakasika na madhambi. Almabrur min ashirki wa min albid'i wa min alathami wa sairi almunkarat, ikawa haj imetakasika na mambo ya shirki. Mtu amekwenda kwa ajili ya Allah, sio jitu la ria, hakwenda kwa ajili ya kujionyesha na kujiposti kwamba watu wa mjini alhaj na yeye amekwenda, tizameni followers wangu, niko huku, nyie laleni tu huko Tanzania. La, sio malengo yake hayo. Hakwenda kwa ajili ya ria wala shirki, wala hakwenda akafanya madhambi ya bid'a wala madhambi mengine. Amekwenda kwa ajili ya ibada ya haji, akaitekeleza ibada ya haji kama alivyoelekezwa na ilivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yakulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu huyu laisa lahu jazaun, hana mtu huyu malipo mengine illa aljanna, isipokuwa ni pepo. Aljanna ya ibadallah, isipokuwa ni pepo. Usiwaone wenzako wakipoteza gharama, wakitumia muda, wakaenda haji, ukadhani ni wajinga, ukabaki wewe dukani kwako, ofisini kwako, kiwandani kwako, miaka na mikaka, na una fedha, huendi katika haji. Usifikiri wewe ni mjanja, wewe ni mjinga. Allah amekuziba uoni kheri. Mahrum anta, umezibwa na kheri wewe. Haji, anasema Mtume alayhi salam, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo mengine, hakuna malipo mengine kwa mahujaji isipokuwa ni pepo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.